Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OSTAZ Juma na Musoma. OSTAZ Juma na Musoma bwana hapa ameweza tena kumvaa Diamond Platnumz. Tunafahamu OSTAZ Juma na Musoma bwana ambavyo hamkubali Diamond, au sio? Ya, kwenye chochote ambacho Diamond anakifanya basi lazima kitapokea negative opinion kutoka kwa OSTAZ Juma na Musoma. Ni mtu ambaye ameshaamua kujichagulia huo upande wa kutomkubali mwamba kwa lolote, kwa chochote, na anasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa best zamani, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi kashaisha, sasa hivi hajui mziki, sasa hivi kapotea. Sasa hivi Diamond Platnumz yani kaisha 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 tena. Unaona bwana. Sasa baada ya nadhani tusikilize hapa, nisiwe na maneno mengi sana, tumsikilize hapa OSTAZ Juma na Musoma. Na sasa hivi Ostaz jamani yuko kwa Harmonize. Maana yake kila chochote ambacho anakifanya Harmonize ndo right, lakini Diamond Platnumz hapana. OSTAZ Juma na Musoma anasema hivi.
Dynamo umeshuka kimziki. Dynamo umeshuka kimziki. Lazima ukubali umepotea tena sana. Na ukitaka kulijua hilo na kulifahamu vizuri hilo, pima kiki zako zote unazozifanya haziendi popote. Lakini Harmonize anapofanya kiki, ni kiki kweli. Tizama penzi lake na Kajala mpaka leo ni gumzo. Lakini wewe umejilea kujitia wewe na Zuchu wapi? Watu wanaona kawaida tu, wanaona yale yale tu. Mama Mia, kiki ya Harmonize ni kiki. Kiki ya Harmonize ni kiki kweli kweli. Harmonize akifanya jambo lajulikana dunia nzima. Dynamo sasa. Dynamo
Haya alikuwa ni maneno ya OSTAZ Juma na Musoma, lakini bila kusahau pia kuna huu ujumbe wake hapa ambao nataka niwasikilizishe pia, ambao anasema hivi.
leo. Nimefurahi ni siku ya leo ambayo Harmonize ameamua kufuta picha za WCB zote. Hakuna picha ya WCB pale, hakuna picha ya Dynamo. Pale ni Konde Gang. Harmonize kafuta picha za WCB. Mama Mia, waambie watu wa Scotland kwamba huku Harmonize kashafuta picha zote za W. Hakuna Dynamo, hakuna WCB. Pale ni Konde Gang. Upande wa pili kule washasambaratika, wajua wafanye nini. Mara wadanganywa wamenunua helikopta, mara wakapiga magoti kwa Zari. Wanachotafuta ni kuongelewa tu, lakini wapi? Mara waandike, watumiane mabarua ya wazi, hakuna kitu. Huyo mtoto wa kike mwingine Zuchu maskini amuonea huruma. Baada ya kuconcentrate na mambo ya muziki, unaenda kuingia kwenye mambo ya mapenzi. Yatakusaidia nini? Unapiga picha eti umemwekea mguu, mara si umemshika mkono, uonekana eti nimepata bwana. Hapo kuna bwana hapo kweli? Huyo katika wanaume, hebu niulize wewe Zuchu, ni kwa uzuri upi wewe Dynamo akupende wewe? Kwa uzuri upi ambao wewe unao mpaka Dynamo akupende? Jiulize na ujifikirie, fikiria mara mbili mbili hilo swali. Jifikirie. Wanawake wangapi wazuri wamemkimbia aje akupende wewe? Zari anarudi ndani ya nyumba sasa. Hebu vuta picha sasa. Wakati huko Dar es Salaam, Zari anakuja, dunia nzima anajua Zari yuko Dar es Salaam, yuko na Dynamo, wanakula maisha yao. Wewe utaweza kuandika nyimbo tena kweli wewe? Utaweza kuimba wewe? Au sio ma stress tu utakuwa nayo kwa kujiingiza kwenye mambo ambayo huyawezi? Wewe unatakiwa uconcentrate na mambo ya muziki. Kwanza Dynamo angekuheshimu sana. Lakini kwa kujirahisisha kwa Dynamo umejishushia heshima yako, hata kuheshimu, yaani wewe ndio kuishi. Yaani utapotea katika wasanii watakaopotea haraka ni wewe. Laiti ungekuwa na msimamo, usingethubutu, Dynamo angekuheshimu maisha. Wallahi na angekuogopa. Lakini sasa wewe utabaki ujinye, yani kwa sababu anakujua. Anaona nini? Ndio maana unaona wanatumia mabarua hao wasanii hawana shukrani kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, ameamua sasa akuchezee tu kwa sababu yani anakufaidi mara mbili, anakata asilimia 60 yake anachukua na anakula na utamu. Asilimia 60 anachukua na utamu unampa. Sasa unajua bora hata ni faidi tu huyu mwanamke ni mfaidi. Usijirahisishe mtoto, sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Fanya muziki. Sijui kama utaweza tena kuandika muziki. Zari ndani ya nyumba. Zari karudi mama.
Zari kaja kukua, yani Zari pia nachompendea Zari ana akili sana. Yaani Zari ana akili lakini watu wengi hawajui kwa nini. Kwa sababu Zari kama amerudi kwa Dynamo si kwa sababu amerudi kwa kushobokea helikopta. Zari ana maisha yake. Anajua anachokifanya. Lakini Zari ametaka ampoteze Zuchu. Anampoteza kwa kisaikolojia kwanza, anamtoa katika reli ya muziki. Kwa sababu huyu mtoto kuna nyimbo anaimba feti na si namnyonyesha, si nambebesha, si nisijidai, si kwangu ndio amefika. Amefika wapi? Kwako amefika kwa uzuri upi uliokuwa nao afike kwako Dynamo? Dynamo afike kwako kwa lipi? Kama kumnyonyesha umemnyonyesha, umembembeleza, umempetipeti na jamaa kakimbia, kashamaliza mambo yake. Pole sana Zuchu, na kuonea huruma, na kupenda sana Zuchu, na kuheshimu sana kwa sababu ni mwanamuziki wa Tanzania, ni mwanamuziki ulikuwa ukifanya vizuri, lakini sasa hivi umetoka kwenye reli. Zari anakuharibia, yani Zari anakutoa katika reli ya muziki kwa sababu kisaikolojia wewe ulikuwa ushavurugika na mapenzi, umeona shapata mwanaume, shapata pakufia, Zari kachukua kama mwewe, kampitia vio. Sasa unabaki unahanga hanga. Sasa si utaimba vipi? Utaimba tena simnyonyeshi, simpeti peti, simbebi baby. Imba tena mama. Siku ambayo
Du, hatari kweli kweli. Lakini vile vile kuna hii hapa pia anasema
mambo yamezidi kuwa mabaya kwa Dynamo mpaka wanaanza kutumiana barua za wazi. Mambo yamezidi kuwa mabaya kwa Dynamo mpaka wanaanza kutumiana barua za wazi wakidai kwamba wasanii underground hawana shukurani. Kwani nyie, mbona nyie hamna shukurani? Hamkupata pesa? Wakati wanafanya show mnachukua 60%. Mbona nyie hamna shukurani nyinyi? Mbona hamna shukurani? Sasa mimi wazo langu na ushauri wangu kwa Mbosso na Zuchu, kuweni makini. Mbosso na Zuchu, someni hizo barua za wazi, alafu mzifanyie kazi. Msipoteze muda wenu. Jipangeni. Jipangeni, mambo yameshakuwa mabaya. Jipangeni, mambo yamezidi kuwa mabaya kwa Dynamo. Na hiyo ni baada ya kumuona Harmonize anafanya show nyingi sana. Yaani Harmonize kwa sasa ana show nyingi sana. Zaidi ya sana. Zaidi ya sana. Zuchu, narudia tena, hakuna mapenzi huko. Hakuna mapenzi huko, mtu anatafuta pa kunyanyukia. Ameona huna nyota ya kumnyanyua. Ameona huna uwezo wa kumnyanyua. Amerudi kwa Zari kwenda kupiga magoti, kachukua familia kaenda kuipigisha magoti. Kila mmoja muomba msamaha, kila mmoja muombea msamaha, kila mmoja muombea msamaha. Habari hii hata Mama Mia anaijua. Mama Mia, nifikishie habari Scotland. Nifikishie habari Scotland, kisha wazirudishe Tanzania kwamba mziki ni wa Harmonize. Harmonize ndio msanii pekee mwenye roho nzuri. Harmonize ndio msanii pekee anayejua utu. Harmonize ndio msanii pekee aliyetoka kwenda kumtoa Kiss Daniel polisi. Angekuwa ni Dynamo asingejaribu. Dynamo asingejaribu kwenda polisi kumtoa, maana ana roho mbaya sana Dynamo.
haya bwana.